Takribani milipuko minne ilisikika mjini Kiev muda mfupi baada ya tahadhari ya hewa kusikika mwendo wa saa 11 za jioni mnamo Agasti 5 kwa saa za huko nchini Ukraine, ambapo mlipuko wa kwanza ulisikika mjini na dakika chache tu baada ya tahadhari ya hewa kutoa sauti ya kwanza. Milipuko zaidi ilisikika muda mfupi baada ya jeshi la anga la Ukraine kuonya kuwa makombora ya mwendo kasi yalikuwa yakielekea katika jiji hilo la Kiev huko nchini Ukraine. Utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev ulisema ya kuwa kulingana taarifa za awali, Urusi ilitumia makombora ya Iskander-M au ya Korea Kaskazini aina ya KN-23. Walakini hadi wakati wa kuchapishwa kwa taarifa hiyo hakuna uharibifu ambao umerekodiwa mjini Kiev na hakuna taarifa yoyote iliyopokelewa kuhusu waathirika, kwa mujibu wa utawala huo kutoka jiji la Kiev huko nchini Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine pia liliripoti muda mfupi baada ya saa 11 usiku ya kwamba kundi la ndege zisizo na rubani za mashambulizi za Urusi zilikuwa zinaelekea magharibi mwa Chernihiv Oblast iliyopo kaskazini mashariki mwa jiji la Kiev. Meya wa Kiev wa kuitwa Vitali Klitschko aliripoti kabla ya usiku wa manane ya kwamba ulinzi wa angani unaweza kusikika ukifanya kazi dhidi ya ndege hizo zisizo na rubani juu ya Kiev Oblast katika nchi hiyo. Milipuko ilisikika mara ya mwisho mjini Kiev usiku wa Julai 30 na 31 ambapo Urusi ilizindua shambulio la ndege kubwa isiyo na rubani ambalo lilidumu kwa zaidi ya saa 7 katika siku hiyo ya Julai 30 na 31, ambapo pia vikosi vya ulinzi wa angani viliharibu zaidi ya ndege 40 zisizo na rubani katika anga ya mji huo na maeneo ya karibu. Utawala wa kijeshi kutoka eneo hilo ulisema hivyo juu ya taarifa ya kupangua takribani ndege 40 ambazo jeshi la Urusi iliweza kuzifanya usiku wa Julai 30 kuamkia Julai 31, yani mwisho kabisa mwa mwezi ambao umekwisha kupita hivi karibuni. Taarifa zingine zaidi ambazo majeshi mawili Urusi na Ukraini yanazidi kushambuliana, basi JMTV na kuahidi kuzikufahamisha zaidi ili pia kuendelea kufahamu na kitu gani ambacho kinaendelea kujiri katika uwanja huo wa mzozo baina mwa nchi hizo mbili, Urusi na nchi ya Ukraine. Cha msingi na kukumbusha tu ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine zaidi ambazo kila siku tunakufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa, na pia iwe kiurahisi kabisa kwako kutupata sisi pindi pia ambapo unahitaji kupata taarifa zaidi ambazo tunakuwa tumekufahamisha. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi Agasti 6 ya mwaka huu 2024.